Majina naitwa Alex Kimario, mwanafunzi kutoka VETA Dodoma. Tumekuja na mashine inaitwa Welding Soldmatic Machine. Ni mashine mahususi kwa ajili ya wanafunzi kujifunza kuchomelea. Mashine hii imekuja kwa malengo makuu matatu. Lengo la kwanza ni kuokoa gharama za awali za uendeshaji wa mafunzo ya ufundi stadi. Lengo la pili ni kumjengea mwanafunzi uwezo wa kujiamini na kupata uelewa kuhusu welding ni nini na atafanya kwa vitendo na kuwa bora zaidi. Lengo la tatu na faida ya tatu tunayopata kwenye mashine hii, mashine hii inaweza kufundisha wanafunzi wengi kwa wakati mmoja. Awali tulikuwa tukifundisha wanafunzi 20 mpaka 25 kwa darasa moja, lakini sasa hivi tunaweza kufundisha wanafunzi 50 mpaka 60 kwa darasa moja na wote wakatoka wako vizuri na wamepata uelewa. Mashine hii pindi mwanafunzi anapokuwa anajifunza inakuwa inamsaidia, inamjengea, inatoa maksi. Maksi hizo zitamjengea uwezo wa kutoka hatua hii ya awali kwenda kwenye hatua inayofuata. Kulingana na maksi atakazokuwa amezipata kwenye mashine hii, mwalimu ndo atakuwa ameridhisha kwamba mwanafunzi huyu sasa yupo tayari kutoka hatua hii kwenda hatua inayofuata. Nawakaribisha sana VETA. VETA inatoa mafunzo haya kwa muda mrefu na muda mfupi, short course and long course. Short course gharama yake ni shilingi 300,000, long course kwa muda wa miaka 2 mpaka miaka 3 gharama yake kwa mwanafunzi anayetoka day gharama yake ni shilingi 60,000, lakini anayekaa hostel gharama yake ni shilingi 120,000. Nawakaribisha sana VETA, wanafunzi waje wajiunge na ufundi stadi. Tunasema ufundi stadi fursa kama zote, ufundi stadi unalipa.
Kwa jina naitwa Joshua Mwankusye, ni mkufunzi kutoka VETA Kipawa. Karibuni sana kwenye banda la VETA. Hapa tuna modo ya kufundishia mechatronics, mfumo inayosaidia mashine za viwandani kuweza kufanya kazi zenyewe. Kwa maana hiyo, sisi kama VETA baada ya kuona hii teknolojia ndio inayotumika katika viwanda vingi vya vyakula, viwanda vya soda, viwanda vya bia na kadhalika, na sisi tukaona tusiwe nyuma ya teknolojia, tukaamua kuja na hii mifumo, hii teknolojia, ili vijana waweze kufaidika katika kuwafundisha teknolojia mpya kabisa ambayo ndio hot cake katika viwanda vya kisasa. Hapa tunachokifanya ni kuwafundisha vijana jinsi ya kufanya troubleshooting, kufanya troubleshooting ya hizi mashine. Troubleshooting manake ni kutafuta matatizo, kwa sababu hii system wakati mwingine zinafeli, system mbalimbali za viwandani huwa zinafeli, zinasimama. Umeona? Kwa hiyo kijana anakuwa na uwezo sasa kufuatilia mifumo mbalimbali katika hiyo system ili kuweza kuifanya system iendelee kufanya kazi. Hii mechatronics inajumuisha field nne za engineering, yani electrical, mechanical, ICT pamoja na electronics. Hizi ni field ambazo pia zinamsaidia kijana katika kufanya troubleshooting ya system mbalimbali za viwanda. Alafu akishajua hilo swala la troubleshooting, pia tunakuja kumfundisha namna ya kufanya programming katika hizi PLC, PLC yani programmable logic control. Hizi ni kama engine ambazo zinazoendesha automation viwandani. Kwa hiyo sisi tunamfundisha kijana namna ya kuweka misingi katika hizo PLC, kuweka guidelines za PLC, guidelines za viwanda, ili kiwanda sasa kiweze kuoperate kulingana na zile guidelines ambazo wewe umeziweka katika hizi PLC. Baada hapo ukiwasha kiwanda sasa, kiwanda kitaendelea kufanya kazi kama wewe ulivyo program katika hizi PLC. Vile vile tunamfundisha kijana mifumo ya upepo, kwa sababu hii PLC ili ifanye kazi, no, hii kiwanda ili kifanye kazi, kinafanya kazi kwa mifumo ya upepo, yani pneumatic system. Tutamfundisha pneumatic system, tutafundisha electropneumatic system, yani upepo ukichanganyishwa na umeme. Alafu baadaye tunakuja kumfundisha sasa mifumo ya stations hizi mbalimbali, yani distribution, separation pamoja na ile measuring system pale mbele. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo sasa, kijana wetu ambaye anayotoka hapo anaweza kaenda viwandani akapata ajira kwenye viwanda vya vyakula, viwanda vya maji, viwanda vya juisi, au akajiajiri mwenyewe. Na hii kozi yetu inatolewa hapo VETA Kipawa kwa gharama ya 500,000, ambayo 500,000 sasa unaitoa katika awamu tatu. Utatoa katika awamu ya kwanza yaani 150,000, utasoma pneumatics, baadaye Utakuja kutoa tena 150,000 nyingine, utasoma electro pneumatics, alafu mwishoni utamalizia 200,000 ambayo utakuja kusoma PLC pamoja na mifumo mingine ya hiyo mashine. Alafu entry qualification yetu tunachukua vijana wa form 4, tunaweza pia tukachukua vijana ambao wana basic katika hizi fani nne, yani mechanical au electrical au ICT au electronics. Vijana yote ambaye kasoma hizo kozi, basi sisi kwetu tunamchukua na tunamfundisha hii mechatronics ambayo ni fani ambayo ni nzuri sana kwa kipindi hichi cha sasa hivi.